Hey bwana, mambo vipi? Naitwa Rogers, karibu tena kwenye tutorial zangu. Of course leo nitakuonyesha kitu fulani hivi amazing, ambapo nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kutumia custom checkout kwenye website yako, kubadilisha checkout ya WordPress. Kwa mfano, kwa upande wa WordPress kama unatumia WooCommerce, checkout yake inakuwa hivi. Nitatumia hii website nikuonyeshe checkout ambavyo inakuwa, ambayo ni demo. Nimetengeneza hii website mwenyewe. Kwa hiyo nikija naweza nikachagua rangi hapa, labda nitachukua viatu vya hivi nchi hii hapa vyeusi. Yeah, okay. Ukichagua hapa rangi zinabadilisha. Then tukija checkout, umeona hii ndo default checkout ya WordPress, okay? Yes. By the way, hii website iko live na nimeshaiwekea hadi mfumo wa malipo, tunatumia Flutterwave. Okay? Yes. So hii ndo default checkout ya WordPress. Lakini ukitembelea website yangu hii nikakuonyesha checkout yake, nikaja hapa kwenye checkout, utaona kwamba tuna checkout ya aina gani. So ngoja nikuonyeshe checkout ambayo nimeweka kwenye website yangu. Nadhani watu wengi wanapendelea checkout ya design hii ambayo ina mambo mengi. Inakuwa na hatua mbili tu. Hatua ya kwanza checkout kama hii ni kwamba mtu anajaza taarifa zake ambapo ni billing information, labda hapa amejaza first name, last name, address, nchi Tanzania, then kaweka namba yake ya simu, then anabonyeza next, inamletea sehemu ya payment, okay? So hizi checkout zinakuwa ziko grouped. Tofauti na hii ambayo inaunganisha kila kitu hapa, umeona? Inaunganisha kila kitu hapa, kila kitu kiko page moja, lakini hii inakuwa inaweka pages tofauti tofauti. Mbali na hiyo ni kwamba pia nikikuonyesha backend ya custom checkout hii inakuwa na options mbalimbali. Hizi ambazo nimeziweka hapo ni ambazo mimi nimependa kutumia tu, lakini pia kama utaitumia kwenye website zako au kwenye website ya mteja wako unaweza ka expand more features, okay? Labda nikija kwenye appearance hapa, umeona zipo appearance, zipo templates 1, 2, 3, 4, 5, okay? By the way, mimi nimevutiwa na hii hapa, lakini unaweza ukachagua wewe ya kwako nyingine. Lakini pia unaweza control rangi na designing yote ya checkout. Hii logo ambayo unaiona pale ni hii hapa logo ya RodLine, nimeiseti mwenyewe. Yeah, unaweza kaandika footer text ukaweka hapa ikaonekana pale, ukachange font hapa, ukachange color, entire color za hiyo checkout page, zote unaweza ukafanya editing hapa. Lakini kingine ambacho wameongezea ni kuna side cart, kwamba kwenye hiyo hiyo plugin ukinunua unaweza kupata enable side cart, ambayo hii side cart pia inakuwa inaonekana kwa upande wa pembeni, okay? Yeah. Yes, kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukachagua cart, labda mimi nimeweka hii, labda tuseme cart color. Mimi kwenye website yangu natumia code ya 6144F2, ndio rangi ambayo naitumia kwenye website ya RodLine. Okay? Then tuna enable hapa, kuna enable Ajax, kuna enable sales price, zipo options tofauti tofauti. Show shipping and total, umeona? Labda nime enable hii, yeah, tutakuja tu preview kule tuone ikoje. Lakini pia hapo hapo kwenye custom checkout kuna vitu kama trust badges. Trust badges hizi ni za kuonyesha wateja. Kwa mfano niki enable hii hapa kwa wateja wanakuwa wanaona kwamba labda after checkout below cart summary after checkout ndio tuweke why choose us, okay? Mfano tuseme RodLine is a web is a best plugin and themes distributor you can trust. Okay, yes. Sasa ina maana hii itakuja itakaa pale kwenye page ya nani, nitakuonyesha. Okay, add trust badge. Trust badge sasa labda tutafute badge, labda unaweza ka download badge ambayo unataka pale, labda tuseme labda badge, tuandike badge. Okay, let's say tuone badges ambazo zipo ambazo ziko smart. Labda tuseme hii ambayo huwa inawakilisha premium, okay. Labda tuchukue hii, okay, labda hii. Yes, mimi nitai download, save as image, then hii nitakuja ni upload hapa. Nime download kwenye upload badge, nitakuja ni upload hii image. So kwa upande wa badge kwamba RodLine is a trust brand you can trust, ina maana itakuwepo hii badge hiyo ambayo itaonekana hapa, design hii. So mimi nilikuwa nimefanya rush hapa, tunaweza tukaweka labda approved partner, labda approved partner, okay, approved partner labda, yes.
So tunaweza tuka add hii badge, okay? Labda ukitaka ku add badge namba 2 pia hapo una add. For this case tuta add badge moja tu, ya pili nadhani na remove. Yes, remove this. Bakize hii moja, okay? Yes. Lakini hapo hapo kwenye custom checkout kuna order bumps, yani kuna setting mbalimbali, okay? Order bumps to display, kwamba pale kama mtu ameweka orders kama hapa hapa zionekane ngapi, okay? You see hapa hivi zionekane ngapi. Kwa hiyo unaweza ukachagua mwenyewe kwamba how many orders you want them to be displayed there. Lakini pia kuna local pickup, unaweza kama mtu anataka kuja ku local pickup, yani kuchukua mzigo kwenye duka lako au on your store, anaweza ka decide hapo kwamba okay, shipping option label, anachukua huo mzigo wapi. So unaweza uka decide hapo. Unaona inaonyesha labda kwa Tanzania itakuwa free shipping na utakuja kuchukua saa ngapi. Bahati mbaya hii website yangu sio ya ni digital downloads, kwa hiyo hatuna shipping, kwa hiyo hiyo local pickup hatuwezi kuitumia. Kingine ambacho kinakuwepo ambacho ni very good ni abandoned cart na integrations. Abandoned cart ni ile ambayo inakuwa inawashtua wateja kwamba hey, I say kuna kitu ulisahau kumalizia order yako. Lakini pia kuna Google APIs, unaweza uka link na Google APIs kama Maps, Google Maps, ambayo kwa sasa tutaifanya hivyo kwa sababu ya gharama yake ni kubwa kidogo, okay? So kuna advanced options na zipo advanced options pia hapa umeona, lakini for now tutaacha hiyo as recommended ambayo ni hivyo. Kwa unaweza ukapata hii plugin ukitembelea RodLine kama utahitaji kutengeneza custom checkout, unaweza kaja hapa kwenye RodLine, nadhani hiyo iko kwenye link in the description. Umeona hii hapa custom checkout ambayo inauzwa gharama kidogo tu shilingi 11,000. Then utakuja pia utaiview na utabonyeza download, bas utaweza kui download. So thank you very much kwa wale ambao mmekuwa kiuliza. You see now unaweza kubonyeza download hapa, basi ukai download ukaanza kuitumia kwenye project zako. So nitakuonyesha jinsi gani ya kuitumia kwa mfano kwenye hii website. Kwa nitakuja kwenye dashboard hapa. Okay, nitakuja kwenye dashboard hapa kwenye plugins. Mimi nimeshai download na wewe utai download kupitia lodline.co.tz. Nitabonyeza add new plugin. Okay, so hapa nitaandika no. Hapa ni product, sorry, ni kwenye plugin hapa. Add new plugin. Okay, so tutakuja new plugin, alafu tunabonyeza upload new plugin hapa, upload. Then tutakuja choose file, ambapo mimi hiyo document ipo kwenye downloads hii hapa. Okay, yes, so nita click install. As long as ukiinstall uka activate, inaenda ku overwrite ile default ya checkout ambayo ipo. Kwa hiyo ikisha overwrite ile ambayo ipo checkout, ina maana ambacho utakifanya sasa wewe ni kuanza kufanya customizations, simple customizations, ili uweze kupata checkout ambayo unahitaji kama ambayo tumeiona hapa RodLine. Okay, you see, yes, kama hii hapa. Kwa ina maana baada ya kufanya activation, yes, unapata ambayo inakuwa ni very very smart. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya malipo kabla hajafanya hivyo. Alafu muone ile badge ambayo tumeweka, umeona RodLine is the best plugin and theme distributor you can trust, approved partner, then inatuonyesha ile badge. You see, so kila kitu kinakuwa kinaonekana design hii. Kwa hiyo mtu akishamaliza hapo atabonyeza continue payment, then okay, then ataweza ku download hapo, ataendelea na huduma, yani kama ni kufanya shipping utamfanyia hivyo kitu kama hivyo. Yes, okay. Yeah, kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ukisha download una install, ukisha install una activate, basi unaendelea kuitumia. I thank you friends for today. Nadhani next time nitakuja na videos mbili. Ya kwanza ni ku convert website, kubadilisha lugha, lakini pia ni ya kubadilisha currency. Nadhani hivyo vitu vyote vitakuja kwenye next video. Thank you for watching. Have a nice day. Let's meet into another video. In case of any problem, please comment in the comment section below.